Wanaomaliza na wanaoingia kidato cha pili, Mungu awape wepesi. Na dua hii si kwa ajili ya Waislamu tu, ya vijana wote. Nchi hii haina ubaguzi. Sisi tunaishi katika nchi hii, mafanikio ya vijana hao ndio mafanikio ya Watanzania. Wakifanikiwa vijana hao, wakifaulu vizuri vijana hao, Mungu akawajalia wakaenda mbele zaidi, wakawa madaktari. Hawatokuwa madaktari kwa ajili ya Waislamu tu, au wale watakaofaulu wakawa ni Wakristo wakawa madaktari, hawatokuwa madaktari kwa ajili ya Wakristo, bali isipokuwa watakuwa madaktari kwa ajili ya Watanzania wote, kama ambavyo ilivyo leo tunapokwenda kutafuta huduma mbalimbali katika sehemu mbalimbali, idara mbalimbali, sekta mbalimbali, tunakutana na watumishi mbalimbali wenye majina tofauti tofauti, wenye majina ya Kiislamu, wenye majina ya Kikristo. Tunahudumiwa. Hatuhudumiwi kwa sababu ya Uislamu wetu, bali tunahudumiwa kwa sababu ya Utanzania wetu. Mtu anapokwenda hospitali kupata tiba, haendi kupata tiba kwa sababu ya Uislamu wake. Na nesi au dokta anapompa tiba, hampi tiba yule kwa sababu ya Uislamu wake au kwa sababu ya Ukristo wake. Anampa tiba kwa sababu ya Utanzania wake. Maaskari tulionao hawatukamatii wahalifu kwa sababu ya dini zetu. Unapopeleka mashtaka polisi kwenda kufungua RB, haufunguliwi RB kwa sababu ya Uislamu wako au kwa sababu ya Ukristo wako, bali unafunguliwa RB kutokana na Utanzania wako na kile kilichokupeleka pale.